Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize pamoja na Abigail Chams kama unavyofahamu wameweza kutoa bonge moja la kolabo la Mitu. Ni ngoma ambayo kiukweli imeweza kuwapeleka international. Sasa Wasafi wameweza kuisifia ngoma hii na kusema kwamba imekaa ki international kwa sababu ukiangalia chemistry walionayo Harmonize pamoja na Abigail Chams, ambapo wengi wanafahamu Abigail Chams ni msanii ambaye ana kipaji kikubwa sana cha kuimba kwa lugha ya Kiingereza, ambapo najua katika soko la kimataifa ndio wanatakaga wasanii wa namna hii. Sasa kuimba na Harmonize Wasafi wameingiza mjadala huu na kusema kwamba inawezekana wawili hawa wako katika mahusiano, ambapo inawezekana wana ukaribu. Isitoshe ameweza kuonekana Abigail katika ile ngoma ya Furaha. Sasa wenyewe wanasema kwamba tetesi zinasema Harmonize pamoja na Abigail ABBY CHAMS wapo katika mahusiano, yani wapo katika relationship, kwa sababu wawili hawa bado hawajazungumza chochote kuhusiana na swala lao la kuwa pamoja, pengine wako katika mahusiano ama la. Sasa kupitia kipindi cha The Switch ambapo tunamwona Alia na pamoja na Abigail wakishirikiana na Omi wamekuwa wakizungumzia swala hili kwamba inawezekana wawili hawa wako katika mahusiano ya kimapenzi, kwa sababu hata ukiwaangalia ni watu ambao kiukweli wana chemistry nzuri sana, au sio? Kumbuka hii ni media Wasafi, na nikukumbushe tu ni kwamba ni radio ya au unasema ni media ya Diamondplatnumz ndio inamzungumzia Harmonize kwamba yuko katika mahusiano. Sasa mashabiki wakaja nao kutoa maoni yao kutokana na hilo sakata kwamba pengine wako katika mahusiano. Je, wao pia mashabiki wanazungumzaje? Mmoja kasema kwamba Juma Lokole ameshindwa kuthibitisha ameferi wapi. Mwingine kasema Harmonize amewa unblock cause sasa hivi naona mnaweza kumtag. Maana yake ni kwamba wameona sasa kwa kuwa jamaa ameweza ku unblock basi ndio maana wanaweza kumtag, ambapo tumeona katika hii posti tunaona Harmonize wameweza kumtag. Mmoja akasema wabongo hamjazoea amani, mmezoea ukorofi. Ni furaha kuona watu wanaugomvi kila mara, ndio maana una comment kwamba wanacheka kwa kejeli, lakini hujui kilichopo nyuma pazia. Ila Harmonize hakuwa block Wasafi tu, bali alimblock mpaka Lil Ommy hapo. Na Harmonize amemaliza tofauti zake na Mondi na Wasafi pale Zanzibar kwenye Trace, na sasa maisha mengine utayaona mapya yakiendelea hivi. Sasa jipe muda, utamwona kwenye interview Wasafi FM na Wasafi TV. Watu wameamua kuishi peace, ndio maana Harmonize ameamua kuomba msamaha kwa Mondi hata kupitia mitandao ya kijamii. Aliandika vizuri tu na kumshukuru Mondi kwa mazuri alimsaidia na maisha yaendelee. Umeona? Yes. Mwingine ameanza kumposti, kila mtu atamposti Harmonize. Mwingine sasa hivi mnamtagi. Kipindi kile huwezi kumtagi kabisa. Unajua ukitazama kwa umakini kabisa unaona Harmonize pamoja na Diamond waliingia katika ugomvi mkubwa sana na inasemekana kwamba waliweza kurushiana maneno. Sasa mpaka media inazungumza kuhusiana na mahusiano yake, manake kuna kitu kinaendelea. Mmoja sema kwani leo admini ni nani? Kwa hiyo Harmonize ndio kamtoa Bikra. Anasema siku hizi Simba na Tembo wote wanakula nyasi, basi hadi raha. Anasema Bombo Clat Mange kakanusha, au sio? Na kama unakumbuka Harmonize na Abigail Chams walivyohusishwa na mapenzi kutoka kimahusiano, Mange Kimambi aliweza kukanusha. Dondosha maoni kisha na subscribe.